Mimi leo nitaongea Peter. Leo nitaongea Peter.
Sandra, funguka.
Mimi
Mimi nakusupport 100%.
msiniambie hizo vitu. Okay? At the end of the day, wala ananiambia alinipia mimba, hakunipa mimba. Okay? Na mimi nimeolewa na mzungu na anadinywa nje na Waafrika because bwanangu anidinyagi and bwanangu anajua. Na bwanangu hataki mtoto wa Kiafrika kwa hii nyumba, na nikipata mimba nitatoa, manake mimba ni zangu. And the reason why Geoffrey is angry, it is because alifikiria nitakuja kusainia mtu papers. I cannot. Ukiolewa majuu you cannot. It is not my responsibility. It is not. Ulikata kumzalia upate papers. Thank you kwa katika hiyo comment. Yes. I cannot. I cannot. Ni risk marriage yangu kwa sababu ya vitu hazi make sense. Asubuhi, yes bwanangu, bwanangu, yes bwanangu, manake bwanangu ndio mtu ananisupport dunia nzima. Naishi nakula kwa sababu ya bwanangu, not wajinga wa TikTok. Hakuna kitu mnaweza niambia, nothing. Bwanangu anajua nina mimba. Na nikitaka kutoa hiyo haiwahusu. Okay? Na asubuhi nimeamkia hizo recordings nikamuonesha bwanangu, because saizi if anything happens, mabarua ama anything, bwanangu ndo atasaidia kusign hizo barua. So lazima bwanangu ajue everything that is happening. Akamuuliza Geoffrey, why do you keep on mentioning Sandra all the time? Geoffrey akasema, I did not mention Sandra. Sijai muongelelea. Anadanganya. Anambia Geoffrey, kwa WhatsApp, you want us to be friends on WhatsApp, but TikTok unanitukana the whole night. By the way, Geoffrey, you've never been my friend. Wewe ni rafiki wa pombe. Mimi nakuaga na rafiki na nakuaga na marafiki wa pombe. So hapa unasema ukisema ati oh, Sandra je kwa rafiki yangu. Yes. Chenye nataka nikupatie, I cannot. I cannot. I cannot. Nyinyi hamjui. Geoffrey amekuwa akinitukana kila siku. Si anasema ako na barua yangu. Mwambie sasa ndio basi njiani. Hiyo naye mwambie. Mwambieni. Wacha sasa nikuwe mbaya. Peter, wacha nikuwe ule shetani. Nimeamua nikuwe mbaya. Si kukuja. Si aliongea jana akasema ati mnashika mimba mnatoa, mbona mnipatie makaratasi? It is not my responsibility. How I came to Europe is not how you came to Europe. Kila mtu apambane na maisha yake. And if I'm your friend na siwezi kupata kitu fulani, haimaanishi uwe adui yangu, haimaanishi uwe adui yangu ama mimi ni adui yako. Niko na maisha. Apart from hao marafiki, niko na life. We are not friends. We can never be friends. Yeye mwenyewe anajua kuishi na wazungu venye iko. Anajua. Mimi nenda sasa nikashika mimba.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mimi ni rafiki mbaya, mimi ni fake friend. Usikae kwa live yangu. Unakaa kwa adui kama nani? Unakaa kwa adui kama nani? Wewe mambo ya juzi ya mzungu hiyo usiniambie. Hiyo ni past tense. Mimi sasa nime move on forward. Mambo za wazungu hizo usiniambie nilichoma, nilikuchoma, sikutoa nguo, sikutombwa. Ukitombwa live ndio kitu unafaa upate stress nayo. But zingine is others. Before niongee, wa block baby wote. Mimi unajuanga sina kitu ya kulose. Sina. By the way, msiandike msaliti, andikeni Python. Andikeni hapo Python. Python. Sijui ndo mna evidence za kutukana watu usiku na mchana. Sipendi mufungue live zenu Network yangu iko sawa. Muende mkaongee urongo, alafu tukiongea kwa WhatsApp mnajifanya nini watu wazuri. Sasa wacha nionyeshe ile ubaya wangu, wacha nionyeshe upython wangu, wacha nionyeshe mimi ndio cobra. Hata cobra ni cobra, cobra ni ndogo. Python. Ai, Python. Yeah, of course. Asante kwa matiti zangu. Thank you. Mnafikiri kuna vitu kwa comments mnaweza niandikia mimi zikaniua? Do you think kuna vitu kwa comments mnaweza niandikia mimi zikanipatia stress? Mimi Sandra. Everybody should own their own fucking mistakes. Mimi kama sikuwa na wewe, ukihangaika na mambo yako mimi usiniingize. Naona mnaandika mnasema oh, sijui kuna mtu anapitia magumu, Sandra ako wapi? Niko kwangu nimetulia. Okay, because mnapitia magumu nitakuwa niko kwa nyumba za watu kila siku. Niko kwangu na bwanangu Big Booba. Hi baby. Mavo. Oh. Sasa umekuja mimi sasa sitaongea, hebu toka. Ushanifanya shashika rahaya. Sasa mimi sasa toka. Hapa nikublock, acha nikutafute nikublock. Niache. Kila nyani na siku yake. Mimi siku yangu ilifika nikaanguka chini na nikaamka juu na nikaamua ku own my own mistakes na nikajicorrect penye nimekosea. You need to correct your own mistake. Jamani, I am not exactly. Exactly. Kila mimi si responsibility ya watu wengine. Do you know, unaamka asubuhi hivi unashangaa ati mtu anakuambia wewe ndio unataka kumdeport. Mimi nina hiyo time. No, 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 no. Like to be honest guys. Kama una akili zako, niko na hiyo time. Wacha sasa leo niongee na kuna mahali watanipeleka. Hiyo nayo mfahamu mjue. Okay? Na kama mimi ndo nimemtoa barua, naomba tumie watu hiyo barua kwa imeandikwa Sandra, maana inaitwa Acacia. Ionyesha Acacia. Okay? Yeah. Ni hivyo. Ni hivyo. Na as you are speaking right now, huyo Geoffrey mwenyewe asubuhi nimeongea naye, niwekee recording. Anasema hakuna mahali alisema mimi nataka kumdeport. Na recording ziko all over. No, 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 mimi nina swali. Kama mimi ndo nakutumia mabarua usiku na mchana, kwa nini nikikuuliza kwa simu unasema ati oh, sijui sikusema na umesema recording ziko, mimi nimetumwa hizo recording, I was sleeping. Alisema kusema comment section. Maana niko na hizo si recording ziko kila mahali ama? Msinitumie kwa sura ni nani jamani? Ah. Alisema hata bloggers wameandika Sandra betrayed sijui Sandra sijui alibetray Geoffrey anadipotiwa. Ama kuna recording kama hizo? Wacha niwekee. Lakini huyu anatakaje? Aki mniache kwanza. Wewe wale mwenye anasema sijui alisema nilionyesha ID. ID gani? Wewe usinitumie co-host. ID which? Na sasa watu kwa guest yangu kama si Peter, watu specific. Nataka kuulizwa maswali, mimi napenda hivyo, napenda niulizwe maswali niwajibu. Alisema, si mnaona? Oh my goodness. Si hizi hapa. Kwani si mimi recording hizo nimetumia usiku na mchana sijalala? Sitaki kuonyesha mwenye amenitumia. Ngoja ni screenshot chaka. Kaeni hapo. Muone venye imeandikwa.
Mnaniambia kusema kusema kusema. Hakusema na imeandikwa hapa. Usiku na mchana. Hii hapa. Someni hii caption. Na hii ni moja tu. Hii ni caption gani? Niweke flip kwani hamuoni? Hakuna msiekele comment section. Msiekele comment section. Mimi sasa hakuna kitu mtaniambia msiekele comment section. I beg please. Alisema mimi nilituma na ID yake. Akasema sijui watu wengine watakumripoti marafiki zake. Watu wakaanza kuandika sana mimi nakuaga kwa hizo live zenu. Usiku na mchana. Nakuaga kwa hizo live zenu. Mpaka watu wakaanza kuandika yani Sandra anaweza kutumia barua. Nikutumie barua nitagain nini? What will I gain? Okay, sasa wacha nikuwe rude sasa. Sasa sina kuja conversation mtasema mjasema I don't care. Wacha nikuwe rude. What will I gain? What? Nikutume barua gani na mimi nilikuwa na wewe ukienda kutuma barua kwa post, ukituma na ile barua ulitumwa sijui na kina Christine, sijui kina nani, vita vyenu kwa 5 years ago. Kwa nini wewe una okay, apart from that, do you know why Geoffrey anasema akimention mimba zangu? Guys, mimi leo nitaongea pita. Leo nitaongea pita.
Sandra funguka.
Mimi
Mimi nakusupport 100%.
msiniambie hizo vitu. Okay? At the end of the day, wao wananiambia alinipea mimba, hakunipa mimba. Okay? Na mimi nimeolewa na mzungu na anadinywa nje na Waafrika because bwanangu anidinyagi and bwanangu anajua. Na bwanangu hataki mtoto wa Kiafrika kwa hii nyumba, na nikipata mimba nitatoa, manake mimba ni zangu. And the reason why Geoffrey is angry, it is because alifikiria nitakuja kusainia mtu papers. I cannot. Ukiolewa majuu you cannot. It is not my responsibility. It is not. Ulikata kumzalia upate papers. Thank you kwa katika hiyo comment. Yes. I cannot. I cannot. Ni risk marriage yangu. Kwa sababu ya vitu hazi make sense. Asubuhi, yes bwanangu, bwanangu, yes bwanangu, maanake bwanangu ndio mtu ananisupport dunia nzima. Naishi na kula kwa sababu ya bwanangu, not wajinga wa TikTok. Hakuna kitu mnaweza niambia, nothing. Bwanangu anajua nina mimba. Na nikitaka kutoa hiyo haiwahusu. Okay? Na asubuhi nimeamkia hizo recordings nikamuonesha bwanangu, because saizi if anything happens, mabarua ama anything, bwanangu ndo atasaidia kusign hizo barua. So lazima bwanangu ajue everything that is happening. Akamuuliza Geoffrey, why do you keep on mentioning Sandra all the time? Geoffrey akasema, I did not mention Sandra. Sijai muongelelea. Anadanganya. Anambia Geoffrey, kwa WhatsApp you want us to be friends on WhatsApp, but TikTok unanitukana the whole night. By the way, Geoffrey, you've never been my friend. Wewe ni rafiki wa pombe. Mimi nakuaga na rafiki na nakuaga na marafiki wa pombe. So hapa unasema ukisema ati oh Sandra je kwa rafiki yangu. Yes. So nataka nikupatie, I cannot. I cannot. I cannot. Nyinyi hamjui. Geoffrey amekuwa akinitukana kila siku. Si anasema ako na barua yangu. Mwambie sasa ndio basi njiani. Hiyo naye mwambie. Mwambieni. Wacha sasa nikuwe mbaya, Peter. Wacha nikuwe ule shetani. Nimeamua nikuwe mbaya. Si kukuja. Si aliongea jana akasema ati mnashika mimba mnatoa, mbona mnipatie makaratasi? It is not my responsibility. How I came to Europe is not how you came to Europe. Kila mtu apambane na maisha yake. And if I'm your friend na siwezi kupata kitu fulani, haimaanishi uwe adui yangu, haimaanishi uwe adui yangu ama mimi ni adui yako.
Apart from hao marafiki niko na life. We are not friends. We can never be friends. Yeye mwenyewe anajua kuishi na wazungu venye iko. Anajua. Mimi nenda sasa nikashika mimba ndio marriage yangu ianguke. Mimi nimewekwa. Na I think pia yeye amewekwa. Hatuwezi saidiana. Never. Mnaonaga mimi ni fala. He mentioned me. He did. Kila mtu nimepigiwa simu usiku mzima sijalala. Hata nani Boscan akinipigia simu. Si alikuwa kwa hiyo live. Akisema watu wanashika mimba wanatoa, wanatoa. Kizazi ni yangu na nitatoa. Na umekuwa ukinitroll for the past 2 years, 3 years. I think you'll not deal with me. So wajifanya uko na marafiki TikTok watakusupport. Bwanangu amekwambia you will deal with him sasa. You will. Yes. Peter na recording akiongea na bwanangu. Alisema, oh my goodness. Kama kuna mtu alikuwa kwa live ya Boscan akuje. Kuna mahali aliongea kuhusu mimba zangu. Sasa alisema mimi sijui James saidia na karatasi sijui nini nini nini. Nikupe karatasi vipi wakati mimi nimeolewa bwana? Ai? Msiniletee. Alisema. Kusema alisema hiki. I swear on my dad's grave. Alisema wengine mkishika mimba zenu. Na wacha nikwambie alilepuka maana ile siku nilikuwa live nikaolewa nikaonyesha watu wakaona pad alilewa alichanganyikiwa. Na hiyo si mimba kwanza nitatoa hata mimba 10. Yeah. Si alisema mimi sijui ninatoaga mimba ama kusema. Sasa mnajifanya. That one he said, yes, I saw iki. Mimi naweza kuwa niko na roho mbaya sana kwa hii dunia. I can be a very bad person, but kuna extent I can never go. Mshauri nimefungulia kijana live nikamwongelelea. Why today? Hatujai dinyana? Hajainipa mimba? He said it. Yeah. Mara sijui akajua ID yake imetumwa. ID gani? ID gani? ID gani? Alisema mimi nikikosea mimi napenda kuambiwa makosa yangu. Napenda sana kuambiwa makosa yangu. If I am wrong, I love to admit my mistakes. I have to protect my marriage. I don't care about friends. You don't help me. Chizi, mimi na nyinyi tunakunywaga in that seat. Kila mtu apitie mambo yake. Alinipigia hapa nakumbuka hiyo siku. Sandra wamenitumia barua kuja nipeleke sijui nikatuma hiyo post. Mimi huyo asubuhi I cannot forget on Thursday last week. Nikampeleka nikamtumia hiyo barua. Kesho yake nasikia ati mimi ndo nimemtumia barua nitakumdeport. Kwa nini hampendi kuambia mtu ukweli? Yeye akiniongelelea you think it's content. You are talking about me, you think it is content. You guys laugh about it, but you guys don't know. Mnanitusi conversation for no reason. Alafu mimi nikae nicheke. Sasa basi nimekuja kuambia mwenyewe rasmi. Mimi hata account sijui mimi unishtui, nimekuja kuambia mwenyewe rasmi, okay? The game that you started, Boscan didn't say anything. Musi, excuse me. Aliongea vitu vingi sana jamani, recording ziko. Nani alikuwa kwa hizo live? Kama alikuwa kwa hizo live, pandisheni mtu alikuwa kwa hizo live akuja aseme. Mimi unajua mimi sitaki mande hivi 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 hivi. Boscan didn't say anything. Nimute Boscan hapa. Nimute Boscan. Ningeamua kukuwa silent, mngeona everything that was said is the truth.
Sandra, we want to know, these are the things that we want to know.
Yeah.
We would wish to know. Number one, we need to know nani aliandikia Geoffrey barua, who gave out the address, na kuhusu Geoffrey anaongeleanga kijana mwenye amemleta Germany.
Okay.
What happened? Na kwa nini Geoffrey anashinda akilia akisema you are a fake friend? We want to know that.
Okay. Me, I will answer you, Peter. You know, I will answer you guys. I will answer you everything. Mimi Geoffrey alikuja hata huku Germany, I think, before me. Truth be told, Geoffrey has many friends. I'm not the only friend wa Geoffrey. In fact, me and Geoffrey, we are not friends. Kuna tofauti ya friends na watu wa kukunywa na wao pombe. Okay? Nani ajui kwa Geoffrey? Nani ajui kwa Geoffrey? Kwa nyumba yake? It is only me. I'm the only person who knows where Geoffrey lives, ndo naweza pata address ya Geoffrey. Kwani mimi ni fala? Hata huyo kijana mwenye amemtoa Kenya, si alimpeleka kwa nyumba yake? He knows his address. Watu ambao wamekuwa wakimjua Geoffrey 5 years ago wanajua address yake, not only Sandra. Not only me. Peter, mimi niliona barua hivi na macho yangu. Barua niliona ya kwanza ni ya huyo dema anaitwa Christine, na yeye ndo akaniambia this address ni ya Christine. Na nilimpeleka Koschumacher Platz. Akatuma hiyo post. Okay? Akatuma hiyo barua alikuwa ameandikiwa. Akaituma back because hiyo police station ilikuwa mbali sana, we could not go. Akaituma. Na nimekuwa nikiongea na Geoffrey vizuri. Ghafla anafungua live huko. Si Geoffrey hapa anasema ati oh, sijui Sandra ndo amefanya anaripotiwa. Recordings ziko all over Twitter, nimekuforwardia zote. Mimi siwezi panic over bullshit. I cannot. Kwa sababu nikwambie kitu. Kama mimi ndo nimekutumia barua, my name itakuja hapo na address yangu. Na tutakutana kotini. Basi tukutane kotini. Si basi game over au tufanyeje? Okay, because unaona mimi ndo nimekuandikia barua, tukutane polisi. Yeah, tukutane polisi. Alitaja akasema ehe,
Ngoja kidogo niulize swali kwa hii comment section. And by the way, najua nataka kutangaza msimamo vizuri ndio mnitusi. I stand with Sandra. The reason I stand with Sandra is because you comment section mnapenda sana kutusi Sandra, kumuita nyoka over issues zenye ni Geoffrey peke yake alijiletea. Issue ya Lea na Sandra na issue ya Lea na Geoffrey, Sandra alikuwa
Kwani kusikia ati oh, Lea alikuwa kwa call na Sandra.
issue ya
Guys,
ngoja, issue ya Sandra ya nani ya Geoffrey na Christine, huyu alikuwa na mimi ngoja, na mimi kama host, mimi kama host nikiongea kuhusu Sandra inamaanisha Sandra aliniambia.
najuaje hata Kristo namjuaje?
Hata kama Boscan aliongea kuhusu Sandra inamaanisha kuna kitu yenye Geoffrey alimention about Sandra. So juzi mliona akimwangusha kwa live stream, hata alituangusha wote akisema hataki fake friends, okay? How fake is Sandra? How fake is Sandra? Kwa sababu anakataa kubeba mimba ndio apatie Geoffrey makaratasi, aharibu marriage yake. So mtu akiplay victim hapa, mnataka kuja kuonesha ati oh, Geoffrey hata apande kwa hii live. He is playing a victim. That's it. Kwa nini Geoffrey is angry because ya mimba ya Sandra na si yeye ndio baba ya mtoto? Msituletee upumbavu kumanyoko nyinyi.
Alafu wanasema kuhusu mimba, wanasema kuhusu mimba kusema alisema haki ya Mungu jamani, I swear.
Na hakuna mtu anawaogopa.
Allah kama mimi nadanganya, wallahi ni hata leo usiku. Alisema mko na mimba amwezi matatu makaratasi. That was me. Yes. It was me. And I am tired being the bigger person. Amekuwa akiniongelelea tangu ile time ya Kenya. Yeye ndo alipatia watu nguvu ya kunitusi. I'm telling you the truth. Okay? Na mimba sina. Ulikuwa unataka nikupe karatasi juu ya hiyo mimba, I cannot. Mimi nimeolewa na harusi. Hata nikazaa sasa hii mtoto hata wa Kichina, bwanangu ndo atasainia huyu mtoto. Yes, alisema jamani, mbona mko wanafiki? Alisema but msamee. Okay, mkinitusi mimi nicheke. Lakini nikija kuambia Why yule kijana amenikasirikia mpaka ananiingiza kwa vitu hata asihusiki. Mimi ni mbaya. Hakuna kitu mnanisaidia comment section. Hiyo nayo mjue. Hata sehemu kaenda mali kule mkanitusi mkanitusi mkanitusi. Alisema Sandra sorry. I don't want any sorry. At this point I don't want. Sasa hizi nataka nikuole mbaya. Mbaya. Mbaya kabisa. Leo asubuhi nimeweka ego kando. Nikasema let me call him. Nimuulize kwa nini unaniongelelea? Kwa nini unaniongelelea kwa live unafanya watu wananitusi na umeketi hapo na unajua deep down whatever you're saying is a lie. Nimempigia. Ngoja musikie. No, wacha tuai kila kitu kwa public. Hawezi nitukana kwa live. Anafikiri sina watu wa kunisupport. Niko na watu wa kunisupport. Hata kama ni wawili mmoja. It's okay. Nilimrecord manake bwanangu anasema ni record manake hiyo ni ya polisi.
No, let me talk to this comment section. Honestly, wacha niongee na comment section.
Yeah. Ah, pita kidogo.
Siwachukii na sichukii Geoffrey.
Last time when I talked to you, it's long time ago, and I told you, stop this with my wife Sandra Acacia.
God.
Do you remember that?
For now,
Do you remember that? Do you remember that I told you last time, stop this shit about
Yeah, me ni fake.
I'm in hospital. I need my time.
What time?
You need time. Okay, listen again. If you don't stop talking this shit,
Oh God.
and you don't talk the truth, you're talking shit about my wife.
What?
Okay, listen again, listen again. You talk about a lot of people.
You say me I want to deport you. I've seen the recordings, Geoffrey. I've seen the recordings. Ana deny.
Listen, listen. Tell the people the truth. Tell the truth. If you don't tell the truth,
Before tuendelee, bwanangu anajua nilikuwa na mimba ya Mwafrika na nikaitoa. Ndio maana bwanangu anamwambia awaambie the truth. Yes, my husband is my best friend. And let me tell you, kama watu, I don't need any people on TikTok to defend me. He will support me because he knows the fucking truth. Na nilikuwa nataka tu Geoffrey aongee, aseme kama mimi nilitaka kumdeport na amesema hakusema. Yes, this is another case. And mimi kama Sandra nimeongea hapa mbele za watu. This is another case, Geoffrey. You cannot come on public and shame me juu ya kutoa mimba. Okay? Niko na rights zangu za kutoa mimba. Sawa? Sasa bwanangu akinifukuza saa hizi, nitaenda kuishi wapi? You're very stupid. Sasa basi, barua inaongezeka. Every day you want to play the victim, you want to be the bigger, you want to play the victim. Nimekuwa nikikuangalia wewe mwanaume. Nimekuwa nikikuangalia. Unafikiri mimi nataka kuja live kupata sijui sympathy? I don't depend on gifts. I don't depend on nonsense. Mimi hupigana vita vangu peke yangu kwa hii nyumba yangu. Usilete ujinga zako. Because nilitoa mimba ndio maana unamtukana. Unashinda ukisema ati mimi rafiki mbaya nini nani? Sasa nakwambiaje? Si mimi rafiki mbaya. Barua itakuja na jina langu na naomba ufungue live uambie watu. Yes. Hiyo nayo nitaongea. You cannot be ana play victim kila siku. Ati oh guys, learn to own your mistakes. Learn to own your mistakes. Kama uleta mwanaume kutoka sijui Kenya huko akakupeleka kwa polisi, don't mention me in your shenanigans. Msiniingize kwa hizo vitu zenu, msijaribu kuniingiza. Ndio maana yake nimesema leo sikuji live kama nimelewa, nakuja kama niko sober. This war that you started, imagine I will not lose. You will lose. Wewe sasa, mark my words, yani wewe tutapelekeshana hii Ulaya. You know, unajua mimi naweza kufanya nini, unajua mimi bwana naweza kufanya nini. Hiyo nayo nakwambia. Mapema ndio best. Alafu kwa wenzako unajifanya, no, Sandra, that is content. This is not even content. Hii ni ujinga. Content gani? Nitukane usiku na mchana ndo raha yako, unaniambia content. What content? Kaa na content zako za takataka huko. Unashinda ukisema kila siku Sandra is a fake friend because I cannot give you what you want. I am a fake friend because I cannot give you what you want. Because mimi nimeolewa, siwezi. Kutongwa nitatongwa.
No, at the end of Sandra, kuja ukae hapa.
Sandra, kuja kwa hapa.
Tissue Peter.
Listen, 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 Sandra. Listen, Sandra. Kaa hapa nikwambie. At the end of the day, we are going to solve this issue on media, but also comment section, can you stop attacking Sandra for no reason? Sawa. We will solve it here on social media. Sandra, you're not going to take Geoffrey back to Kenya.
Ah, hakuna sasa hivi solve kitu nilikwambia nimechoka, I'm tired.
You are not going to take him to Kenya. You are not going to take him to yeah, wait, you are not going to take him to no, there is no there is
Sasa mimi sasa hivi acha nikuwe mnafiki because it's bad. It's really nimeongea naye the whole night.
no.
Ananiongelelea hapo anaona ni fun.
Listen.
Not fun. What fun?
Wacheni kutusi Sandra. We are just going to solve it here. But hii ujinga yenu mtawacha hapa media.
Huyu ni nani?
Okay?
Si forgive mtu. Acha kuniongelelea kwa uongo na mimi me have never sijai mention, hata everybody knows. Amekuwa akini mention the whole time since 2 years ago, sijai mention. Nimekuwa nikipuuzia. But akiendelea kuni mention tutapelekana vibaya. Aniache nimwache. Mimi ni rafiki mbaya, aniache. Kila mtu akaenda ubaya wake. Kila mtu akaenda ubaya wake. Mimi sijalewa. I'm not drunk. I'm sober. Okay? Yes. Unitukane, uniongele vibaya, watu wacheke, kila mtu conversation alikuwa Sandra, ba Sandra, ba Sandra, ba. Nyinyi hamjui ukweli, ndio maana leo nimeona niongee ukweli. The reason why mimi na Geoffrey hatujaweza elewana because chenye nataka nimpe, guys, siwezi. Siwezi. For now, I can't. Labda ngoja mzungu akufe nitamfanyia. But siwezi mpea sahihi. Siwezi. Na nilimwambia siwezi, but maybe vitu zingine I can, but hii siwezi. Ghafla unanifungulia live, mnaanza kusema ati oh, mmeenda kutoa mimba zenu, mtaka kulipa makaratasi. Guys, it's not easy kupata mtu karatasi hapa majuu. Mimi mwenyewe nililetwa. Nililetwa. Na naanza kupata mtu karatasi. Lora uko Germany. Beri uko penye sijui penye uko. Do you think is it easy kupata mtu karatasi hivyo ovyo ovyo hivi? Like on a serious note.
Mm-mm.
Sandra, mambo.
Wacha nikuambie mwenye ameniambia si mbona ni promise. Yeye ndo amekuwa akiniambia usitoe, tutaishi pamoja, tutasaidiana, but deep down nikikaa chini kwa mwenyewe nikijifikiria najua I'm gonna lose big time. I will lose big time. Okay, niko na swali guys. Tu reason kama watu wazima saizi. Tuweke chuki kando, tuweke roho mbaya kando. Tuonge kama watu wazima. Sasa niamue, okay. Wacha nimpatie huyu kijana makaratasi. For example, niseme wacha nikadinywe nimpatie karatasi, sawa. Huyu mzungu aniache. Geoffrey hayuko stable right now. Everybody knows that. Mimi mwenyewe siko stable maana mimi nategemea mtu. Tutaishi vipi? Nitakuwa nakuja kukuja live kwa watu mnichangie. I need to think. Kesho yangu. Sasa nitamtoto kwa hii dunia ati because let me tell you, kukuwa na mtoto it's a lifetime thing. Hiyo ni kujiingiza mahali. A child is a responsibility, yes. And if I'm not ready right now, you cannot force me. Ai, wezi. Siwezi. Mimi siwezi tense, yeye ndo ametense, muulizeni. Si mjasikia call mimi ni tense. Mimi ni tense. Ni tense kwa nini? Yeye ndo tense, not me. Whatever Geoffrey wanted me to give him, I cannot give you now. And if that makes me a bad friend, cut me off. Now if you continue talking about me na mimba zangu na takataka zangu, enda ukate kilembe pia wewe ushike mimba. Tukue draw draw. Tumeelewana mpaka hapo? I will always choose me over these friends. Hata bwanangu anajua I cannot even choose bwanangu over me. I can never. Kwa hata sasa hivi nikaamua kuzaa, mimi ndo nitateseka na mtoto wangu. Yeah. Yes. Mimi sio kwanza kutuambia na sitakuwa mwisho kutoa mimba. Nitazitoa. Kama ni baba make sense nitazitoa. I will. Na hakuna mahali utanipeleka. Hakuna. And if Geoffrey, if you continue like this, I'm not threatening you. I've never threatened you kwa maisha yako. But let me tell you something. If you continue, leo nifungulie live. Hiki, nifungulie live. Geoffrey, nifungulie live. Si unasema jana, oh siwezi lala naogopa polisi atakuja. Nifungulie. I also have to take care about my mental health. You cannot come and troll me every day kuhusu mimba zangu and expect me to be okay. Excuse me?
Kwani wewe ni nani? Kila siku it's all about you, it's all about you, it's all about your problems. We are also going through a lot that we don't even tell people. We are going through a lot that we don't even tell people. On your own mistakes. Umekaa Europe 7 years. Mbona marafiki zako wengine hawajakupata karatasi? Why now me? Why? Kwa nini mimi sahi? Kwa nini? Nimechoka. Truth be told, nimechoka. Kila mtu akashika mimba zake, mpate wenye mnataka. Mimi I'm not ready. And I've never been ready. Baba ndo nyinyi maumbwa. Mimi hata sasa nitakupatia mtu karatasi. Yaani nipatie mtu kama Peter nimwambie kuja Kenya nipatie karatasi. Not you. I hate you. Nakuchukia sana. Nakuchukia. Leo nakuchukia kwa sababu wewe ndio unajua kabisa mpaka unaniambia ati hata mzungu akikufukuza utaishi na mimi, unipe nini? Utaishi na mimi unipe nini? Mavi. Ulikuja na mimi majuu. Sasa nataka nikuwe adui. Mimi sasa nimekuwa adui. Si mnashinda, ameshinda akiniprovoke, akiniprovoke, akiniprovoke kila siku. Unatoa mimba, unatoa mimba, unatoa mimba. Ni zako. Hizo mimba ni zako. No, nina swali, mimba ni zako. Nikiamua kuzaa guys, nitazaa manake mimi nataka. Not because ati somebody needs something from me ndio nizae. Hiyo naye mkae mkijua. Hiyo naye mkae mkijua. Hata nikitoka hii live mmoja mnitusi usiku na mchana. Mkae mkijua at the end of the day it is between mimi na huyo Geoffrey. Leo mtanitukana hapa, museme venye mimi ni adui, venye mimi ni rafiki mbaya, lakini tutakutana wapi? Mbele mbele peke yetu. Hiyo naye kichwa vichwa vyenu viingie. Sasa kile mnakuja mnaongea vitu hapa kwa live mnaona ni for fun, lakini ndio nyinyi zinawahaunt. Yeah. Of course. Amekuwa akiniambia, "Oh, nisaidie because of this and this." Mimi nikafeel nikasema yenyewe, I know how it feels kukaa huko majuu kama hujaenda kwa mzazi wako. Lakini kitu kidogo nantukana, kitu kidogo nantukana. Mamangu ameniambia asubuhi, kwa mfano nikezaa, for example, ningeamua kuzaa, ni aseme osha nimwandike karatasi, nimpe karatasi huyu kijana, tukue tu sawa. Atakuja hata kunitukana the whole day na hakuna mahali ataniambia, hakuna mahali nitampeleka. Na let me tell you, saa hizi nikiamua kumpatia mtu makaratasi, kwanza it's illegal. Wewe si baba mtoto, ukiangalia DNA haziendani. Si unataka ni window nifukuze hii majuu. Kama wewe uishi majuu utani advise. Comment section wala anasema sijui Sandra oh eh. Wewe unaishi penye unaishi. Pia mimi lazima niangalie maisha yangu ya kesho. Leo nikupe karatasi, huyu mzungu anifukuze. Nitaenda kuishi wapi? No, nitaenda kuishi wapi? Wapi? Ah, kama mimi kukusapota karatasi ni rafiki mbaya, tubakie hivyo. Mimi I am not even a fake friend. Mimi ni Python. Yule mkubwa hivi, yule. Mimi nitafuta makaratasi zangu mwenyewe bila kusumbua mtu. Mtu asinisumbue. Umekuwa na marafiki 500. Umekuwa na 500 friends hii Europe. Mbona wamezaa huku nje? Mbona hawajai kukusaidia? You think mimi ni mdogo mwili, akili ni ndogo? Lazima nikae chini nifikirie. Okay, nikiamua kumpatia huyu mtu hii kitu, mimi itanipeleka vipi? Mtoto nitakuwa naye mpaka ile siku atakufa, mimi nitakufa. Utanilisha? Utanilisha? Kwanza mimi sipatia mtu makaratasi, labda nikuzalie. Yeah. Hapo tu peke yake. So Peter, ndio kitu kwa umeniuliza na nimesema. Yeah, mimi nilipata karatasi zangu Kenya, kila mtu arudi Kenya.
Okay, Sandra, at the end of the day, wacha nikwambie kitu because both sides kuna maadui. Both sides kuna maadui, kuna maadui wako, kuna maadui wa Geoffrey. Sisi hatujakaa na Geoffrey, wewe ndio umekaa na Geoffrey na mmekuwa watu ambaye wako pamoja for long.
Yeah.
Sa uko na point kwamba huwezi kumzalia na huwezi kumpea makaratasi, lakini sasa tujibu, tuambie hapo kwa document yake ni document gani ulioneshana yenye ilimuuma?
Ndio nakwambiaje Peter, hata Geoffrey mwenyewe muite hapa kwambie ni document gani? Anadumia shida cha document yake gani kwanza tuanzie hapo. Na kama mimi najua Geoffrey anyamazagi, kama kuna documents nilioneshana yake, Geoffrey atakuja YK screenshot aombe ndio hii. Mwambie anakuja YK huyo mwenye nilimtolea document gani? That is what I want to know. Hata ndio maana nimemuuliza kwa hii call. Document gani yako ambayo mimi nimepeana? ID. Hana ID. Jamani, ni tu ID gani ambayo mnajua ID nyinyi? ID gani ambayo mimi ID gani? Kwanza hata mimi ndo nafikiri wamechukua ID zangu, maana mimi na leo usiku na mchana.
Comment section.
Maybe.
Tulia, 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 Sandra. Comment section, if you remember very well, mtu mwenye alionyeshana document kwa live stream ni Geoffrey mwenyewe alionyesha hiyo kitu mnasema Duldung, na nilikuwa kwa cohort.
Iko FYP.
Ngoja, mimi nilikuwa naye kwa live na akaonesha kwamba hiyo Duldung on whatever. And I want to tell you, comment section, kuna sister ya Lea alinipigia simu akaniambia, na hata sahi kama nadanganya akuje hapa aseme kama nadanganya. Alipiga asubuhi sana na akaniambia, "Geoffrey, enda usimame na Lea because Geoffrey anambully." Nikamwambia sitasimama na Lea na sitasimama na Geoffrey, but naambia Lea pole, pole, achana na Geoffrey. Aliniambia watch the space. So among the people wenye wanaandama Geoffrey Germany, one of them apart from Christy ni Lea.
Ngoja Peter. Peter ngoja. Peter. Sandra, hebu niweke big screen niwaonyeshe Duldung inakaaje. Niweke big screen juu hawaelewi.
Yeah, hata ID. Mimi ndio ID yake.
Ati mnanitusi ati nyanyarukia. Sisi tulizaa na wazungu. Duldung inakaa hivi. Sio ID, sio card, ni karatasi. Duldung inakaa hivyo, iko na line ya red imekatwa hivyo.
Haya, mi naweza haya, mi Nyako naweza kukwambia, Nyako naweza kukwambia, ngoja ngoja, Nyako naweza kukwambia hivi.
Ni ya marefugees. It looks like that. It looks like that.
Nyako, I want to talk to you, Nyako, as well.
Hebu nitoe kwa big screen, nitoe kwa big screen tafadhali.
Nyako, just because you have a difference with Geoffrey, just because you, Nyako skiza, just because you have a difference with Geoffrey, I think you should not be here celebrating their call out.
Sijataja Geoffrey, nimeonyesha vile Duldung inakaa, sawa?
Sawa? Sasa ndio nakwambia haufai kukua hapa kushabikia.
Sijataja Geoffrey.
Wewe tulia usikize, tulia usikize. Wacha mimi niongee na Sandra. Sandra, nakuomba kitu moja. Hii kitu imeshasemekana, imefanyika, imetendeka. Wewe na Geoffrey mmejuana kwa umbali na kitambo, mnajua ni nini ambayo imefanyika. Hii issue nilikuambia mpaka kwa simu, you solve it offline, mkae marafiki, lakini Geoffrey amekuwa online. Huyu Geoffrey na yeye anyamaze. Mimi naomba mnyamaze wote, mkwanza mtafute suluhisho huku nje. Kwanza mtafute suluhisho huku nje. Manake wacha nikwambie Sandra, hawa comment section watawapiganisha sana. Hawa comment section watawapiganisha sana. Na comment section ndio wanafanya mnatusiana, mnapigana. Sandra, umekosewa, tulia. Geoffrey, nakuomba pia wewe tulia. Na Sandra, saa hii hata Geoffrey akirudi Kenya, hakuna hata shilingi moja itaadiwa kwa akaunti yako. Sawa? Utakuwa umewin because it's your own personal battle. Na naomba kwamba Sandra, uko na roho, najua uko na roho nyepesi sana na unajua unalia, lakini naomba tu ulie machozi itoke ishe. Usifanye kitu ambaye ni kinyume na moyo wako ama matarajio yako. Na kuomba tu, mimi hata Geoffrey juzi aliniita fake friend. I don't want that. Let us return this and let me tell you, Kenyans that are fighting abroad, you left Kenya to make home better. Please make it better the way you want it. Do not make sure rafiki mwenzako ama Mkenya mwenzako amekufa ama ameumia depression. Saa hizi hata Sandra, mimi ni rafiki yako na tunaongea kwa simu na tumeongea sana kwa simu. Tafadhali naomba amani, na kama inawezekana mdumisha amani. You can love each other in distance.
Peter.
Wachana nayo.
Okay.
Hebu niongee Peter, wewe ndio chief elder wa hii live. Hebu wacha niongee pia mimi. Sandra, how are you doing?
Nyako, I'm okay. But ile kitu imenitrigger ninge live leo ni huyu kijana anajua deep down that kuna kitu kwa siwezi msaidia nayo, but akakunywa vipombe vyake akakuja kuiaddress kwa public, watu wakani troll about that. So mimi kwa nimekuja kuiongelelea nijiseme mwenyewe na niseme Peter, nimekusikia, lakini penye imefika saa hizi anitume barua na mimi nimtume barua ile ya tusiwahi ongeleleana, tusiwahi hapo ndo tutaheshimiana, because this is not the first time ameniongelelea. I'm not going to be the bigger person today. I am sorry, Peter. I'm really sorry about it.
I can't. Nimechoka. Kwa nini nyinyi hamumwambii pia yeye unakoseaga saa zingine?
Sasa ndio Sandra.
Kwa nini uniongelele kwa live?
Sandra, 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 fanya hivi, fanya hivi.
Kama mimi ni rafiki yako mbona uniongelele?
Sandra, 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 nimeambia Sandra, nimeambia Geoffrey na si lazima ati nifungue live watu nini, lakini nitafungua.
Nikikujibu mimi ni mbaya.
Na Sandra, nimekuambia I know what you're going through because the comment section is what is taking you through this. Na comment section nawaomba, wacheni kupiganisha watu, wacheni kutaja Sandra Nyok, Sandra oh, Sandra amjakuwa na Geoffrey. Geoffrey ni kichwa ngumu, msumbufu pia. Geoffrey anataka sympathy. Geoffrey anataka kuwa victim. Kwa nini anakuwa hivyo na nyinyi hamtaki kumwambia? Simumwambie yeye aache kuplay victim card, na hawezi kwenda kuharibu ndoa ya mtu kwa sababu ya mimba. Mwambieni ukweli. Na Sandra, I hope I told you this one day. Nilikuambia publicity comes with a lot of negativity.
Yeah.
Na saa hii you're part of it. Sandra, mimi nakwambia Geoffrey anataka sympathy through pulling your name. Fanya hivi Sandra, kama ni hiyo barua ya kuandikiana nini na nini sijui, lakini isikuwe kupelekana kotini mshtakiane.
Barua atapata na atakwambia.
Kaeni mbali, wachaneni kwa amani.
Barua ni ya sijui inaitwa wanangu wameniambia sijui inaitwaje, ni ile ya nikisikia ananiongelea mali anabebwa, na mimi nikisikika namuongelea mali nabebwa tu, ndio tutaheshimiana. I think Peter.
Sawa, wacha niachie watu wengine waongee. Tulia Sandra kwanza, wewe kunywa maji.
Haya, wacha niongee Peter. Sandra, you've met me personally, yes or no?
Yeah.
Na nilikuja wakati mlikuwa mnahitaji mtu kuwasaidia, yes or no? Nataka ukuwe mkweli na mimi Sandra, since I met you guys. Ilikuwa 2023 if I'm not wrong.
Ile wakati wa ni Meja ama
Ilikuwa wakati wa winter.
ilikuwa event yako ama ilikuwa ya Meja? Ni 2020.
Ilikuwa event ya ilikuwa Mines.
Yeah, 2023.
Haya, nikuulize, tangu ni wameet nyinyi wawili, wewe na Geoffrey, for the first time in my life, mimi nimewahi hata kuingia inbox yako kukuuliza swali ama kukutusi kwa njia yoyote?
Mimi hata tujaiongea, hata leo nimeshangaa umekuja live yangu. Hata mimi yako hiyo napitanga tu. Hatujaiongea.
Have you seen the way Geoffrey has tormented me tangu niwasaidie nyinyi? Umewahi sikia vile amenitorment kwa hii platform? Umewahi sikia?
Yeah, najua mko na issue wewe na yeye.
Yes, I am one of those people wenye wataandika barua. I am one of you. Thank you. Wacha nishuke.
Nyako, can you stop? Nyako, it is not about you.
Guys, Peter, hi.
Shida yako Nyako, ukipatanga, ngoja ni mcharaze kidogo, tulia, mimi simwogopi. Nyako, ukipatanga issue mahali, you want to, ngoja Berry Black, tulia.
Kidogo tu Peter.
Nyako, it is not about you. Wewe sasa najua una clap, you are among the people that are clapping here. Mbona hukuandika hiyo wakati mwingine? It is not about Nyako. It is about Sandra and Geoffrey. It is about Sandra and Geoffrey. Wewe Nyako, enda lala na huko. Wacha kutusumbua akili bana. Ah, huyu mama naye sasa hapana, it's not about her. Anaingilia nini? Anaingilia nini? Wewe Sandra, make your own decisions without any influence. Nyako, enda na huko. Wataka kutaka kuona kama wewe unaongoza kila mtu huku. Unaongoza nani? Kwenda jiongoze na huko. Sandra, make your own decisions without any influence, even without mine. Okay?
Yeah.
Okay, sister? Kama mtu anataka kuandika barua, asikutumie kama bridge. Asikutumie kama bridge. Mtu aende na huko akaandike na huko. Sawa? Nyako, wacha wivu na ujinga. Nyako, uko na wivu na ujinga. Enda koma na huko. Mi sikuogopi hata mtu anitusi mimi. I don't care. Sandra, make your own decisions, man.
Okay.
Ongea Sandra, 24 hours hata Berry Black ongea. Ah, hapana, hatuwezi kubali ujinga hapa.
Yeah, hi. Yeah, Sandra, mambo.
Niko poa Berry.
Yeah, tuliongea kwa simu na at least right now naona umeini. Sawa, okay. Nita echo sentiments za Peter. Acheni niwaambie, sisi sote tulitoka Kenya tukaja kutafuta hizi nchi zenye tuko. Ushaona? Now, I'm always against the idea of watu kujaribu kurudishana nyumbani. Kwa nini? Sisi sote tuna reason as to why tulitoka Kenya, tuko nje kujaribu kuendeleza maisha zetu. Ushaona? Geoffrey amekosa. And I'm the one, mimi mwenyewe nilikutafuta nikakwambia nimeona, I've come across multiple videos na ulikuwa unalaumiwa.
Na a lot of people and we talked sana, ushaona, but deep down, yes.
Mimi sikudanganyi Beri. Wacha nikatize kidogo, wacha nikwambie ukweli. Kidogo nikwambie kitu Beri. Geoffrey hana barua yangu. Hiyo ndio kitu mpaka namshangaa. Mpaka nimemuuliza Geoffrey, kuna barua yangu umepata? Akasema no. Geoffrey hana barua yangu guys. Asikufe na jina langu. Hiyo ndio kitu nimekuja live kusema.
Exactly.
Jamani, asikufe na jina langu. Huyu Prince ako hapa juzi ndo alimleta Kenya. Prince nimekuwa na wao kwa call hapa. Prince akiniambia mapolisi wameenda huko, namwambia hapana, msifikishane kotini. Nina hizo recordings. Prince jamani ongea. Mimi nishakwambia mpeleke Geoffrey polisi.
Acha niongee dakika moja.
Kidogo tu, ngoja kwanza kabla Prince azungumze, kidogo tu Sandra, nimalize.
Acha niongee, hebu niongee kidogo.
Kidogo tu nimalize kabla Prince azungumze, kidogo tu. Sandra, watu wanaweza ushaona nani wanani mute. Sandra, mnaweza kuwazana in one or another, sawa sawa, lakini jameni, tafadhali isifikie mahali mtu anataka kurudisha mwenzake nyumbani.
Yeah.
That has always been my plea for Kenyans not living in Kenya.
Berry, venye unaongea ni kama kina sana atakurudisha nyumbani.
Watu wazane mnini, lakini
Okay.
hamna, we uwezi na we pia sikuongelee.
Mimi pia, mimi by the way unanijua mimi guys nakuwa na roho ndogo.
Yes,
Berry mimi weka vitu kwa roho yangu. Kwa mfano na mimi sahii nikue watu wanitukane, nikuwe trolled. Nikuwe trolled kwa social media. Niamue kujiua, nitarudi kwetu na jeneza.
that was wrong.
Tumeelewana mpaka hapo? Nitarudi kwetu na jeneza. Sasa ingine pia, as much as we care about the other person, you guys need to also think about huyu mtu mwingine hapa.
Hebu Sandra, hebu dakika moja. Sandra, dakika moja niongee. Like
Na kama sasa imekuwa mbaya, itakuwa tu mbaya.
Sandra, mimi hata sijui story na hizi makesi, but on TikTok wanafikiria ni mimi. Mi nilicheza michezo zangu safe. Si kuenda police station, niliwapigia simu kuwadanganya mi nimeenda police station so that nipate kenye mi nilikuwa nataka. Mimi story na makesi, sijui barua zimeandikwa, me I'm not aware of that. Na sijui any.
Ah, okay, saa hizi nyinyi hamko aware mkaona mtu tumwekee yule mkumbavu Sandra. Mimi sio saa hizi.
No.
Saa hii mimi saa hii si mpumbavu.
Listen to me, Sandra. Sandra, I called you. Si nilikupigia.
Naona saa hii, mnaona hizi game za TikTok.
Mimi sijaandika, mtu amemwandikia makaratasi, yeye anajua, anafaa kuambia aje kila karatasi ikikuja iko na address ya huyo mtu, si ndio? Soma hiyo address yenye imeandikwa, then jua ni nani amekutumia karatasi. Mimi si yuko hapo, yangu ingekuwa imeandikwa address yangu, mimi si kuenda police station. Please, na wanitoe. Mimi nilicheza michezo zangu, nikapata vitu zangu, nikaondokea. Mimi Geoffrey namheshimu, alinisaidia na bado nitabaki nimemrespect. But story na kwenda police station, mnitoe. Simple.
Sandra, salamu alaikum my sister.
Alaikum salam.
Nimetry ile namba yako but haingii.
Ah, nimeweka, nitakutumia namba nyingine hiyo, nimeweka flight mode.
Wachana na Geoffrey. Yeah, I wanna talk to you.
Unaona saa hii?
Sister, listen to me as a big sister.
Ona pretty woman. Saa hizi watu wanarukana kipetero, wanaona hata tumwekelee mkumbavu Sandra. Kama guys mko na akili, kama mlienda shule hamtumii akili za kutombwa tombwa. Saa hizi wanarukana usiku na mchana. Prince alinipigia simu akaniambia polisi wameenda kwake. Nikamuingiza Geoffrey kwa kweli, nikamwambia Geoffrey, jamani, you guys should solve hizi vitu out of TikTok. Si recording ziko, hata Prince wananirecording kila siku. Si recording ziko. Leo hii sasa wananiekelea ama ni hamuoni?
Sandra, nikuonyeshe hiyo karatasi. Nikuonyeshe hiyo karatasi ya polisi yenye ilikuwa inasema. Ilikuwa ile karatasi yenye nilitumiwa na mapolisi wa Frankfurt.
Hapana, hata mimi sitaki unielewi Prince, unielewi. Point yangu ni hiyo time ulivyotupigia simu ukasema unampeleka polisi, amekuja kwako sijui kwa sababu historia ya Geoffrey. Geoffrey alikaa kwa akili kuwa umempeleka polisi, sijui kama unanielewa guys, sijui kama unanielewa. Saa hizi umemwambia Geoffrey kuwa wewe hujampeleka polisi, Geoffrey akakita kaona ni nani next? Ni Sandra from nowhere. Mnaniekelea. Mnaniekelea ujinga.
Sandra, nikuonyeshe hiyo karatasi.
Lakini mbona tupige simu
Nikuonyeshe.
Sandra, Sandra,
katudanganya kuwa umempeleka mwenzako polisi na ulikuwa unajua ni uongo?
Nilikuwa nataka ku get my documents. That's all.
Sandra, Sandra, wait, Prince, Prince,
Sasa hiyo ndo mchezo yangu yenye nilicheza nipate vitu zangu.
Ona sasa hii michezo yako sasa hii mimi ndo natusiwa 5 days wanasema mimi ndo nimemtumia
Prince,
Sandra, Sandra, relax.
barua. Prince, mara ngapi nimekwambia wewe na Geoffrey muongee maneno ishe? I think ni juzi nikiwa kwa party ya wa Nigeria. Tukaongea kwa call.
Prince,
Prince.
Prince.
Lakini mimi hizo michezo zangu nilicheza, mimi sikuwahi enda police station na sijawahi enda police na hakuna siku nitaenda.
Ngoja Prince, Sandra, hiyo barua ilisema ati si District 11 kuna Mkenya alipatikana. Prince, ulishikwa na polisi ama ulisimamishwa na polisi ukasema Geoffrey alikuleta nini? Hiyo hivyo ndivyo barua ilikuwa inasema.
No, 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 no. Mimi sijawahi patana na makarao. Sijawahi.
Then nani alishikwa District 11 akasema Geoffrey ndiye alimleta? That is should be the first place tunaanza nayo. Na Geoffrey ameleta kina nani huko Germany apart from huyu?
Auka, hata hiyo address unaona, hata mimi ndio nilimsaidia.
Asante Auka.
Umesikia? Mimi ndio nilipigia mwenye hiyo kumtumia hiyo barua, nikamwambia, nikamdanganya nikiwa kwangu nimekaa kwa bed, nikikuwa kwa call nikamwambia aje, umesema ni mimi nimeandika karatasi, let us confirm. Wakaniambia iko na address. Nikapigia huyu madamu anaitwa Christine, nikamwambia aje, niko hapa kwa Bahnhof nimekwama, nitumie address nikuje kwako. Kunitumia address nilikuwa nataka kuconfirm gani ile yenye imeandikwa kwa hiyo karatasi. Unaona? So hiyo kunitumia hiyo address nikamwambia, nikaambia Geoffrey, hebu nisomee hiyo address yenye imeandikwa hapo. Ikapatana ile address yenye huyu madamu amenitumia na hiyo yenye iko kwa hiyo barua ni same. Unaona? Hapo ndo tulijulia ni yeye alituma. Mimi nikakuja nikapiga madamu.
Okay. Yeah, sawa Prince,
Nikamuuliza mbona uko na shida na Geoffrey then unataka kutumia mimi?
sawa. Okay, Prince nimekuelewa, conversation nimemuelewa, kila mtu amemuelewa, lakini swali ni mulipigiana simu na mwenye aliwatumia mabarua, mnajua ni nani?
Eh?
Mbona mkuje saa hizi museme ni Sandra anataka kuwa deport? Hiyo ndio point. Kumbe mlipigiana masimu WhatsApp zenu.
Sandra, sikiza. Enda usikize manini za jana.
Unajua jana imesemekana mimi nataka kumdeport huyu mwanaume na mdeport ni gain nini?
So
Sikiza hizo recording za jana, ametaja watu watatu wenye wametuma karatasi. Umesikia? Watu watatu.
Prince, wewe unajua nani mwenye uliongea nayo kuhusu barua?
Aki nyinyi watu.
Mimi hata sikiza auka. Unaona mwenye nilipigia simu.
Uliongea na nani kuhusu? Aha, ulipigia nani?
I called Christine.
Ah,
Nilimpigia tukiwa na mimi na Shiro na Geoffrey kwa call.
aha,
Nikampigia na simu yangu ingine.
aha.
Umesikia? Ndio anitumie address ya kwake. Juu nilimdanganya nitumie address, nimekwama. Kunitumia hiyo address, nikaambia Geoffrey, hebu angalia hiyo address yenye imeandikwa kwa hiyo barua. Akapata zinafanana. So that's the person mwenye alimtumia address. Hizo mabarua ni yeye ndiye alituma.
Kwa hivyo unajua mtu mwenye ametumia Geoffrey barua,
Si yeye alisema. Si yeye mwenyewe alienda akapigia nani?
wewe pia unamjua.
Auka, hizi michezo ni mingi. Auka, hizi michezo ni mingi. Watu wakae chini waongee, wamalize makezi zao. Juu mimi ukienda useme Geoffrey alinileta, Geoffrey anafanya embassy. Anafanya embassy gani? Kuna mahali alienda akaweka signature. Hakuna kitu yenye mtu anakuja kujipiga kifua ati mimi nililetwa.
Leo ukitakikana kama
Alinileta aje?
leo ukitakikana kuwa kama witness, uende uandike that haujui hii story inaongelewa, wewe ukuletwa.
Eh?
Can you step up uende useme hivyo kwa polisi?
Okay, ni nini inaonyeshana Geoffrey alinileta? Nyinyi wote mmenijulia hapa online. Juu yeye Geoffrey alikuja akafungua amuji kama alikuwa ameleta mchezo yake hapa TikTok.
The recording yenye iko kwa TikTok wiki hii ni Geoffrey akikuongelea, you are the person of interest.
Eh.
In short, ngoja
Kuniongelelea haimaanishi ati ni yeye amenileta.
ndio nakwambia the recording yenye iko kwa polisi ni ya TikTok wiki hii, na Geoffrey alisema wewe ndio uliletwa.
Kuniongelelea haimaanishi.
The question is
Huyo kijana ni nani? Huyo kijana mwenye aliletwa ni nani?
the question is the question is Prince, ngoja, the question is Ifika kwa polisi, wewe mwenyewe utaenda uandike statement kama witness, useme hii ni uongo.
Kuna jina yangu imekuwa mentioned hapo.
Can you do that? That is the question.
Si ni uongo? Kwani kuna ukweli hapo? Si ni uongo? Alinileta wapi? Nyi wote mlisikia alinileta, amukuona? Mliona? Nikipanda ndege I was alone. Nikienda embassy I was alone.
I think this guy is fully involved in this whole thing. Sandra, huyu jamaa anapima watu akili.
Anatupima hapa pia.
Huyu jamaa anatupima. Huyu jamaa ako fully involved in this whole thing.
Na kupima nini? Na kupima nini? Hebu uliza swali yako wewe mwenye unasema na kupima.
Fully involved.
Na kupima nini?
Because wewe mwenyewe Sandra anasema vizuri ulipiga simu watatu.
Wewe nikienda embassy tulikuwa na wewe.
Alafu sasa wewe ndio kijana uliletwa, recording yenye iko kwa TikTok wiki hii ni wewe.
Tulikuwa na wewe nikienda embassy wewe unasema nakupima. Nakupima nini? Tulienda na wewe?
Ah, wewe bana ndugu yangu.
Mimi usinikule kichwa by the way. Usinikule kichwa. Nikienda embassy nilienda alone. Na fingerprint ni mimi nilichukuliwa peke yangu.
Prince, wewe ulijua Christine wapi?
Hiyo story yenye anasema ati mnasema ati alinileta, mlikuwepo akinileta.
Christine ulimjua wapi?
Christine story yake kukuja kumjua ni story ingine. Kwa sababu mimi auka mimi I actually record anybody mwenye ananipigia simu niko na recording.
Wapi? That is the question.
Unasikia? I always record. Ukinipigia ukuje hapo uanze kuniambia oh sijui hadi nini. Christine, nikiweka hiyo recording hapa nikuje hapa nikuonyeshe, sikiza hii story iko hapa, utaongea. Alafu kwa hiyo statement hakuna jina yangu hapo, ni kijana. Mi ni kijana mgani? Jina yangu iko hapo? Watu si wajinga. Kama watu wako na beef, watu beef yao hata barua zimetoka na huko 2023 up to now. Yangu ndio wamekuja kuona ati kijana mgani? Kwani kijana mgani walileta?
Prince, at any given point umewahi shikwa at any given point
Nashikwa na nini? Na nani?
na askari na, okay, wewe ndio ulisema eti ulikuwa umeenda kwa askari, lakini wasema eti ulikuwa unawadanganya, right?
Nilitumia akili, ni akili nilitumia.
Sandra, mpandisha Boscan.
Na recording yenye iko ni that kuna kijana aliletwa na hey, this is hey, something is not right. Something is not right.
Ndio nakwambia hiyo story yenye wanasema ati kuna kijana aliletwa. Swali ni je, ni nani alinileta? Kuna mahali karatasi Geoffrey ako na pepa za kuleta watu. Nikienda embassy tulikuwa na yeye. Kesi ya huyo madamu akipeleka kesi huko mbele, Geoffrey akuwe na maswali zake kwa kichwa. Hata majina yenye imeandikwa kwa hiyo barua haijaandikwa Geoffrey Nyabaga, imeandikwa sijui Nyabaya. Si Geoffrey anaenda anaonyesha mimi naitwa Nyabaya ama Nyabaga. Kuna vitu zingine mtu anafaa kuangalia.
Sandra ni mute. Mute, ni mute.
Wacha niwaambie, nyote mmesikia. Kwa hivyo nyinyi mabloggers wote, toeni majina zangu hapo, andikeni Prince alikuwa anawachezea akili kina Geoffrey kusema amepeleka polisi. Msiniandike kwa nonsense zenu kwa mimi nimetaka kudeport mtu. Sina hiyo nguvu. Sina nguvu ya kwenda kudeport mtu mimi. Mimi mwenyewe pia nimeletwa kama venye wengine waliletwa. Hata huyu Prince akilipua ndege, mimi nilikuwepo. Mshaisikia nimeongea mahali? Sina hiyo time. Hata mwenye alimsaidia huyo Prince kukuja hapa, namjua. Na sijawahi ongea na hata sasa hivi nataka kupigia sasa hivi msikie, mtasikia. Analetanga wasanii hapa. That is how watu wengine walikuja. Msijaribu kunipanda kwenye kichwa wala kwenye mkundu. By the way, bloggers wote, go and remove my name kwa hizo nonsense. Andikeni watu wengine huko. Alilipiwa ndege na mwenye namjua Mtanzania kutoka Kenya mpaka Amsterdam, na Amsterdam mpaka hapa alilipiwa train na rafiki yetu. Na hiyo hatujaiongelelea. Kwa hivyo kama Prince aliplay game yake vizuri, na mimi game yangu nimecheza vizuri, nikakuja live kuambia don't mention my name kwa ujinga zenu. Don't. Tufikie hapo. Na mkiendelea kuniprovoke, na mengi sana za kuongea. Mniache. Sasa hivi nimetoa hivyo maziwa zinamwagika.
We, mimi mnitoe hapo, mimi story na kusema niliripoti mtu guys.
Hapo sasa.
I'm new in Germany.
Saa hizi maziwa zinamwagika sasa kupiga nduru.
I'm new in Germany.
Muniache. I'm going through a lot.
Sina story mingi. Kila mimi nawapenda guys, mi napendanga Sandra wakiwa na Geoffrey naona wana vibe.
Unasikia?
Mi nawajua kama marafiki wenye sijawahi tamani wakosane, hata wao wanajua. Mimi kama ningekuwa mbaya singewahi pigia huyu Sandra simu ama nipigie Geoffrey simu, but guys, mwenye alimfanyia hivyo Geoffrey, wacha tu akuja awambie aje, mimi mwenye alinifanyia hivi ni huyu na huyu. Please, hizo stori zingine za kuwekelea watu sijui oh nini iishe, unaona, iishe tu. Sisi wote ni watu.
Kuwekeleana si vizuri, ni mbaya. Kwa sababu tangu jana kila mtu anasema
Geoffrey si mbaya mwenye, wewe mwenye unasema nisimame na Geoffrey. Mimi Geoffrey nimesimama na yeye 24/7. Umesikia? Hata juzi tulikuwa na yeye basi, ukitaka nikuambia tulikuwa na yeye juzi.
wewe mwenye unasema Sandra shared Prince.
Nilienda kusikiza hizo story. Unakuja hizi ndio tuko Ujerumani tunajua kenye kinaendelea. Nyinyi mko kwa simu na mtuambii manongo hizi.
Kuna mtu amecomment anasema Sandra alishare, nilishare document za Geoffrey.
Hamutuambii.
Geoffrey aliingia live mwenyewe akaonyesha kaduldum kake. FYP zina uzuri, thank God bloggers wako left right center. Alionyesha mwenyewe kaduldum chake, not me. Sina hiyo nguvu ya kuonyesha na maduldum za watu. Mimi mwenyewe ID yangu sijui iko kwa hii nyumba ama iko chooni, I don't know. Yeye ndo alionyesha duldum yake. Sina. Hata document za huyu Prince before tafika hapa ziko all over.
Nyinyi wenye mnasema tumeachilia Geoffrey.
Wenye mnasema tumeachilia Geoffrey, Geoffrey tuko naye 24/7.
All over mpaka Frankfurt. Nitaongea.
Tunaongeanga. Nyinyi wacha kutuambia, nyinyi mko kwa simu, mko kwa simu tu, mnatuoneanga kwa simu tumefight 24/7. Tunafightia nini?
Wewe unalewa, unaonesha na kadudu kako, alafu unakuja kusema ni kina Sandra.
Sisi ndio tuko Ujerumani.
Hati mimi ndo nilipeana address yako. Prince hujui kwa mimi ndo nilikupatia address ya Geoffrey. Sasa alikupeleka kwake mwenyewe. Steve alienda mwenyewe. Kila mtu anampeleka mwenyewe, mnasema ati mimi ndo napeleka watu kwa nyumba za watu. Maanake mimi ni mwenda wazimu, kazi yangu nipeleka watu kwa manyumba za watu, sina kitu cha kufanya. Na nasema mkisema ati saa hizi mtu anapitia magumu, Sandra uko wapi? Niko kwangu pia napitia magumu na bwanangu. Na mambo kwa hii nyumba yangu lazima ni ya solve. Kila mtu akae, kila mtu afagie kwake. Penye imefika kila mtu afagie kwake. Unipendi sikupendi.
Wewe na wewe mwenye unanipigia simu ukakome na huko umbwa. Unanipigia simu.
Unipendi sikupendi, ukinipenda nakupenda. Na ndoa ya kuprotect, na yeye protect maboyfriend zako na wanaume wako ama wanawake wako. Mimi nduru nikipiga nduru ndio huwa na calm down, na ni relax.
Prince record huyo. Prince record huyo mwenye anakukall.
For your information.
Shika umrekodi. Ah, ah.
Nimechoka. Simu yangu imejaa na recording za watu. Mtu anakuja ananiambia, niko na gari, nitakubeba, kuwe tunaenda tunalala kwa hoteli chini. Ukiangalia akikupigia video call unaisha. Hata mamangu angeweza kukaa hivyo umbwa. Alafu mko hapa mnasema ati mnataka kutumia jina ya Prince ndio mtumie Geoffrey mabarua. Umbwa hizi. Sasa mumeenda mumetumia juu nilikukataa uende uandikie Geoffrey barua ukisema ati amefanya illegal things. Ulikuwepo? Ulikuwepo. Wewe mwenye kutuma barua ukisingizia ati ni Prince alikuwa hapo. Ngoja ile siku nitagoroka na akili.
Ulikuwepo.
Ile siku nitagorokwa na akili. Wewe unajua ulinipigia simu nikakudanganya chilete uso wako nikuone. Wewe umbwa ile na najua uko kwa hii live na unanisikiza. Ndio uende utumie Geoffrey mabarua za uongo. Ukifuatilia vitu za TikTok, sisi wenyewe tutakugeuka hii TikTok.
Na wengine mnabeba masosi kutoka Kenya mkielekea wanaume wenyewe, alafu mnakuja kusema ni Sandra.
Mwenye uliandika barua
Mimi nilikuwa Kenya hii mwaka. Nimeenda Kenya mimi. Mmeenda Kenya mkabebana na masosi zenu masmoki usiku na mchana mlali mko kwa manyumba za watu. Alafu sasa hivi mnageuka mnasema ati ni Sandra ndo alisema tulete sausage ndo ugeukwe mkundu. By the way, mimi sitaki ujinga ujinga. Msilete ujinga zenu. Mimi mwenyewe nina stress ya kuishi na mzee.
wewe Geoffrey, kama uko hapo unanisikia,
Mtu wa miaka 100 ananipa depression, nyinyi mnaleta ujinga zenu hapa. Wacha niwaambie saa hizi ni bumper to bumper. Barua zitakuwa zinatumwa usiku na mchana. Yaani saa hizi ni kupigana. Nimeamua ni kupigana. Mzungu akae ready, karatasi na kalamu asubuhi mpaka jioni na maloya.
wewe msikize, ngoja ngoja, wewe Geoffrey, enda huko kwa koti, wataniita mimi, nitakuja kurepresent na evidence yangu.
Yes. Ninaingiza kwa pumbavu zenu.
Mwenye alienda kukushtaki kwa vitu za uongo, nitasimama na wewe Geoffrey, ulinisaidia wewe, nitasimama na wewe, upende usipende.
Yeah.
Mwenye alienda aliandika barua kwa sababu moja, niko na video na nitakutumia hiyo video na najua uko hapa.
Mtumie sasa hii akunywe bia afungue live.
Ndio wajue ukicheza na akili za watu usifikirie si tunakwanga tumelala.
Yeah.
Tunajua ukilala pale kwa kakona umejifunika kasweta mpaka uso, ukinipigia video call nilikuwa na kurekod. Juzi ukinitumia maadresi zako umbwa hii, ndio uende sasa uende kuangaisha Geoffrey ukifikiria hatujui. Tunakuanga mbele yako asubuhi na mapema.
Na kuleta na wale ambao anakuja na pilau masala usiku na mchana. Mimi nishaiongea. By the way sijakunywa, but I think leo nitakunywa. Acha nifunguke, ni deactivate account, mupigane huko, mupelekane mpaka kwa ma DCI. Mimi nitakuwa niko kwangu nimetulia na nikisikia mtu akifinya kengele kwangu, ni ngumi kuenda mbele. Kwanza nimwambie bwanangu kwanza saa hizi kuna watu wanakuja kwa mlango atakuua.
Kazi ni kusumbua Geoffrey, mnataka kuona
Sandra, Sandra,
Hata kama kugonganisha
Geoffrey akilia.
Sandra.
kugonganisha usiku hakuna kulala.
Prince, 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 Prince kama Prince
Unasikia sasa wanajuana wenyewe kwa wenyewe, alafu mnaniingiza kwa upumbavu zenu.
hapa tunataka tujue huyu ni nani ana frustrate Geoffrey. So Prince, hebu tuambie huyu ni nani unaongelea,
Funguka.
Namjua, si walimtaja, si walimtaja, walimtaja.
tumjue watu tumwambie ni nani juu umesema uko hadi na recording.
Okay, acha mimi nimtaje. Wacha nimtaje.
Aya, sikiza, ndo huyo anatajwa, sikiza.
Ongea.
Wacha nimtaje manake mimi unafiki sipendi, nimekuwa kwa hizo call, I know everything, lakini ndo maana nashangaa natajwa. Ni Christine na Prince, alikuwa sijui Christine anamtaka Prince, Prince akakataa, hapo ndo vita vikaingia.
Thank you.
Kwa hivyo mimi msiniingize kwa ujinga yenu.
Hawezi ruka, tuko na video.
Na Christine, popote ulipo, si wewe uko na wazungu wa kutuma barua, na mimi pia na mzungu.
Hey,
Taini wazungu kupigana. I am ready. Maanake I don't want people to spoil my name.
sisi ukifikiria, alikuwa anafikiria anacheza safe.
You cannot spoil my name. Na wewe unajua deep down that ni wewe ndio unatumia mabarua.
Hey,
Bloggers wananiandika usiku na mchana.
anafikiria alikuwa anacheza safe na mimi.
Excuse me.
Tajua ajui, niko na evidence. Hata kama aliniblock WhatsApp, nikaenda nikamtext na namba ingine, sura yake niko nayo na kila kitu alikuwa anaongea, nilimrecord.
Niko nayo.
Prince umefika Ujerumani alafu anakukatia ukakataa.
Unataka nikuwe na we au niko na crush bana.
Okay. Sandra, cheza recording, Prince akutumie.
Niko na crush.
Na acha nikwambie, mtu wa pili mkija kusikia mtafaint.
Siakangi, mimi siprofingi TikTok. Mimi tutapatana huko kwa koti.
Mimi msinitaje, msilie na mimi.
Si mumesema? Ni huko kwa TikTok, TikTok ni nini?
Kama mnaogopa kutaja watu wenu, mimi msilie na mimi.
Koti.
Msinitaje.
Ai. Unafikiria ati kila mtu unakuja hapa alinileta. Ulimuona akinileta? Ulimuona? Hizi ni drama tuliamua kumeki huku TikTok. Ndio tuone akili za watu zimefika wapi. Saizi mko hapa mnatumia Geoffrey mabarua. Geoffrey, ulifanya hivi, tulio gani?
Hata wacha Prince niwaambie watu ukweli. Wacha niwaambie watu Prince, wacha tu niongee. Leo maana si mimi nimetajwa kwa majina, wameniweka zile picha zangu nimeweka hivyo, kaniweka hapo ati betrayer. Nikigeuka hivi, kuna nguo nimevaa hivi kasuari kako juu juu. Wakaniweka huko betrayer. Nikapata depression. Nimelia asubuhi mpaka bwanangu ananiuliza what's going on? Kidogo unajua asubuhi ni ukiamka lazima ushike shike matiti. Naambia bwanangu leo sina manyege, napitia magumu. Ni nini? Naambia nione huku nimeanikwa, nimeinua matako hivi. Wanasema mimi ni adui. Sasa acha niseme guys. Huyu Prince alipofika hii Europe, mimi ndo nilipika pilau hiyo siku, muulizeni, I was there. Na alilipa mandege na wajua. Na hao wenye kulipa mandege usiku na mchana, kwanza hao wengine ndo maadui. Na hata mwenye alileta Prince sio Geoffrey, ni mtu Bwekiki.
Thank you.
Na mwenye alileta Prince ni mwanaume ambaye anakuwa ananitaka, ni Mjaluo. Okay? Na leo nitamtumia Boscan recording zote, maana sasa hivi penye imefika, wacha tu umemwaga unga, mimi namwaga mboga, alafu namwaga na KC juu.
Mwaga yote. Mwaga, mwaga.
Prince, naomba utanisamea. Leo acha tu niongee. Ulilipiwa ndege kutoka Kenya mpaka Amsterdam na Mtanzania. Kutoka Amsterdam ulikuja mpaka huku na basi na Mkenya. Mimi ukanipata pale, nilitoka kwangu asubuhi na mchele na nyama, nikaenda kuwapikia pilau, sio shida zangu, maana mimi huwa ni maid kwa nyumba za watu, na nikarudi kwangu. Na penye imefika saa hizi kufunguka nitafunguka. Maanake nisipo
Guys, fanya hivi, nyinyi wenye mnataka kupatia Geoffrey stress, face me, wachana na Geoffrey. Si mnataka kuface mtu, face me. Geoffrey ana makosa. Come and face me. Simple and clear. Juu sasa nyinyi mnashinda mkimtumia makaratasi, amujui kama alikuwa kwa hiyo vitu zangu. Nyinyi enda munitafute munitumie makaratasi. Simple. Geoffrey hana hatia, wachana na Geoffrey, achana na yeye. Munasema alinileta, ulikuwepo? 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 Hamukukua. So guys, acha tungoje huko mkingine.
mtu hata alikuja na Mjaluo,
Mimi nilikuja kivyangu, nilikuja kivyangu na maisha yangu.
ndege zikatumwa na ndege zikalipwa na Watanzania, pilau ikapikwa na mimi Mkamba. Nakumbuka hiyo siku guys, nilipika pilau nikakata kachumbari. Leo hii mnanitusi. Saa zingine kubeba masufuria kwa ukibeba niliwaambia msikuwa mkibeba masufuria kwa
Wewe Geoffrey, enda ulale, tulia, wachana na depression. Yo,
Wewe nani?
nyumba
face the
Nikwambia
za watu.
truth.
Ona sasa hivi wananitukana, mimi nimebeba masufuria kwenda kuwapikia biriani.
usilie, we nani? Nikwambia nini? Sandra. No.
Natengeneza mpaka pilipili.
Wewe Sandra nikwambia usilie. Unalia juu ya nini sasa? Usilie bwana. Hmm? Usilie. Hufai kulia. Wewe mwenyewe unajua ukweli.
Sandra, usilie, usilie.
Usilie. Mimi mwenyewe nimeambiwa barua ya pili ni mimi nimetuma asifu mimi ni Mkikuyu. Naambiwa barua ya pili ya Mkikuyu, mimi ni Mkikuyu.
Barua ya pili imetumwa na wapishi huko. Ululu.
Ya, usilie Sandra.
Naropoko.
Anyway guys, tuonane siku ingine. Bye bye. Sandra.
Usilie, usilie kwa sababu ya mambo ya TikTok, usilie.
Nikilia na ropoko hata tu ninyamaze.
Nimtumie Geoffrey barua.
Mpishi ni nani?
Geoffrey ndiyo amenikosea sana lakini haijafika hiyo wakati wa kutumiana barua.
Aropokwa, lakini usilie. Ropo.
Nimtumie barua juu ni ya nini? Nipate nini kwanza? Hmm? Nipate nini? Na mimi kama ningemtumia ingekuja anonymous.
Niko na swali naweza uliza.
Yo.
Niko na swali naweza uliza. Kwa nini nyinyi ni marafiki huku Germany na Ghana?
Yes, uliza uliza.
Mbona vita ni ya nini shwali? Na Sandra huyu kama amefanya hizo vitu zote, kwa nini mnamwataka?
Content. Sasa kuna time ya maswali, sasa hii napitia magumu.
Kwa nini mnamuwekea?
Wameniweka huko na picha zangu betrayer, betrayal, sijui nini, adui, sijui nini.
Tumeambiwa mimi na Sandra na nani ndo tumetuma. Wallahi sijaituma na I swear sijai hata sijaifikiria kutumia Geoffrey barua. Ya nini?
Jamani, mumuache huyu bebi wangu, mumuache, mnamwangaisha, mwacheni.
Mimi nakuwa na ubaya zangu lakini sikuwagi na hiyo nonsense.
Usilie bebi.
Lakini wewe si umekuwa na Geoffrey hapa na hapa, mmekuwa very close na umekuwa ukimtetea. Sasa vita ni ya nini surely?
Hiyo barua ya pili Geoffrey mwenyewe anajua ni nani, ni vile anaogopa kutaja, ndio anaona niekelee. Mimi by the way msiniekelee. Mnajua wanaotuma barua usiku na mchana.
Because wewe umekuwa na yeye from thick to thin.
Unajua nini ni wewe? Hata hiyo barua ya kwanza ya Lea ni barua ya kitambo ya 2023 kabla hata ashtakiwe. Mimi nilikuwa Geoffrey akaniambia huyu akaniambia huyu Christine anataka kunishtaki.
Boscan, hebu panda hapa utatue hii mambo.
Mimi nikampatia advice, nikamwambia fanya hivi, since unajua kabisa kuna duka Kenya na inatumika juu ya jina lako na we mwenyewe hulipi chochote, nenda ukamshtaki, useme kuna mtu anatumia jina yangu, amefungua duka na jina langu na sipewi chochote. Before akifika huko kwa polisi aenda kushtaki, wewe ushamshtaki tayari. Nikafikiria nini, baadaye nikakuja kusikia mambo yaliisha. Nikamwambia usikubali, mtu anaweza kuambia hivyo, lakini baadaye ukuje upate barua. Si amepata kutoka 2023.
Yeah.
Ujerumani huwa ina taking time, inachukuanga 2 to 3 years.
Boscan, hebu kuja utatue haya mambo. Uje umake peace hapa. Auka we uko hapo, hebu make peace. Mi sitaki hao watu wagombane, hawa ni marafiki.
Tukutane ni baa. Mimi mkinipata baa nimelala kule kwa viti vya baa, muniache. Na wewe nikikupata umezimia chooni, tuachane.
Yawa.
Kuanzia leo nimeamua kukaa na wazungu wazee. Ukiona wewe ni rafiki mdogo from 25 and above, no down, leave me. Sitaki, mimi pia sitaki marafiki wenye hamtaki marafiki. Wazee niwapigie nduru nilale. Tukutane ni baa.
Sandy.
Saa hizi sitaki.
Sandy, aber Sandy, hier, ihr seid Freunde. Was ist los?
Rafiki anakuja kukuongelea vibaya.
Ja, ich habe das gesehen, aber ihr seid Freunde.
Alafu mimi ningekuwa rafiki mbaya, muulizeni. 2020 Lori tuko 5. 2024. Wacha nichukue hiyo document. Tulienda moja kwa moja kufanya exam ya B1.
25, tuko 25.
Nikamwambia tu tukafanya exam, hata ukianguka it's normal, utarudia.
B1, ja.
Mimi rafiki mbaya akakataa. Mimi nikaenda nikafanya, nikapita mtihani zangu, nikapata certificate yangu. Mimi rafiki mbaya, mnafikiri kila siku nakunywa naye pombe peke yake?
Zertifikat Deutsch, ja.
Na huwa na advice. Advice hiki. So basi, sasa hivi nimeamua wacha tu nikae na marafiki wale ambao huwa naongea nao WhatsApp peke yake. Watu wa TikTok muniache. Kuanzia leo I'm not Sandra, I've changed my name. Kuanzia leo muniite Mwikali. Don't talk about me. Everybody leave me. Tukutaneni ba, mkiniona ba kuja kunisalimia okay. Utaka kunisalimia kwa ba, kila mtu akae yake. Kaa east ni kae west. Lipa bili yako, nilipe bili yangu. Nikizimia niacheni, nitachukuliwa na ambulance niletwe kwa nyumba. It's finished. I know my friends ni kina nani, wananipigia usiku na mchana TikTok, not TikTok, WhatsApp. Wanani advise. The rest is others. From today, bloggers, mkiniandika kwanza matakataka zenu, mnikome. Na usiku niko kwa Boscan, lazima Boscan ajue mwenye alimleta Prince ni nani. Peter anajua. Yeah? Mimi nawaambia thank you. Nimeona message yako. Thank you my sister. Thank you. Nyinyi ndio marafiki zangu ambao tunaongea chini ya maji, people will never know. Thank you so much.
Ich bin Kalas kaput.
Saizi ni kukaa hivi hivi.
Was hast du gesagt, Auka? Du bist Kalas kaputt.
Sitaki
Bleib drin.
Gut.
Auka hat gesagt, dass der ist Kalas kaputt. Und ich habe gesagt, bleib bitte dahin. Bleib Kalas kaputt. Bleib drin.
Wao wameniona wameniandika na picha gani huko?
Tu hapo.
Nilikuwa beach. Wamenianika. Alafu mkae mjue nyinyi marafiki maadui, au si marafiki ni maadui. Wacha niwaambie mimi ndio bingwa la adui. And let me tell you something, I will repeat mpaka siku nitakufa. Marafiki zangu kama mko hapa mnanipa advice usiku na mchana hadi sijui nikashike mimba, niwazalie, sijui di. I will always protect my marriage. Bwanangu tutachana siku amekufa mimi nimekufa. And I will always protect my energy. Mimi ndio mwanamke bomba na nishakwambia saa hizi ni kuenda hivi na hivi na hivi. Tubaki hivyo. Tukionana uende hivi uende hivi, finished.
Si mtuweke picha,
Finito. Sitaki urafiki. Next week ni birthday yangu. Nitakuwa ndio na enjoy.
Hey,
mtuweke picha ya Christine tuone, mtuweke picha ya Christine na akaunti yake tumuone.
ni lini wewe Sandra?
Hebu tuwekeni
Tuone tupeleke salamu.
huyu Christine, hebu mtuonyeshe ni picha yake, picha yake na account labda.
Tupeleke salamu za Seattle. Auka umeenda findings. Sasa umeenda kwa findings. Lakini surely aki mimi mnanipatia stress.
Ui.
Umeni stress.
Umestressika na nini sasa?
Si kwa sababu mko na stress na nyinyi wote ni mabeste zangu. Lakini wasikuweke, mtu asiweke mwingine, msiweke mwingine.
Hiyo ndio maanake nimefungwa live wananiekelea.
Basi
Wameniweka zile picha zangu nikikuwa beach na bikini.
yeah.
Wakasema ndio huyu adui, ndio huyu adui. Niko huko FYP. Ukija tu hivi ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Mpaka mamangu ananiuliza kwani umemtumia huyu kijana barua amekufanya nini?
No, wasikuwekelee.
Naambia mimi nimemtumia barua wapi? Ah.
Ah,
Sandra, tunataka mshikane pamoja.
hata huku ni mtu mwingine alituma, ikwa wewe.
Mimi.
Beri bepa beri kare isechopo ka yauna kamera ne gik maneno we chando wiya.
Sandra, shikaneni na Geoffrey mpige hiyo vita huo Christine na hizo mabarua zake.
Yeah.
Wewe auka, kama mtu anataka tushikane angenitusi, mimi nitashikana na bwanangu akitaka tukangane kwa mshamboro.
Sijasema Geoffrey amesema Sandra. Nasema tu sitaki wakosane.
Wewe mimi wewe nitashikana na bwanangu akitaka tukangane kwa mshamboro. Sitaki mambo kwenda kotini.
Huyo Christina,
Wewe unajua kuhusu majuu. Kesi zinakaa 10 years kila siku uko kotini kotini. I don't want.
yeah, every month, once a month kotini.
I don't want that life. That is not the life I chose. Mimi sasa hivi vita vyangu ni kwa kitanda, tungangane kwa mshamboro, basi.
Huyu Christine ndio huyo Christina. Huyu anatuma roses ni huyo.
Muulizeni hata simjui. Labda ni yeye.
Wewe ni wewe ndio Christina in question.
Niingize mimi kwa ujinga zenu usiku na mchana.
Huyo Christina ako wapi? Hebu mtuambie tuende tumsalimie.
Hata mkimsalimia ni kwenda kotini.
Kwani anakosanisha mara pili?
Sasa wengine mnafaa mtumie akili. Mnamtusi mtu na ashakupeleka kotini. Msoka mkasop chini ya maji bado mnakuja kumtusi. Si ndio nataka more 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 vita. Zingine kwenda shule. Hata kama hujaenda shule kama mimi, kuna ile akili ya barabarani, ile kama unaweza tongoza wazee wa miaka 100, kuna ile akili ya barabarani.
Street smart, not book smart, but street smart. But the streets own the city.
Mimi am not book smart, but kwa streets.
Street ndio ina rule.
Yeah.
Yeah.
Mimi niko smart kwa streets, ndio maana yake usiku na mchana enjoy.
Achani vitabu. Street ndio ina own.
Si lazima utumie akili ya kuzaliwa, sasa zingine tumia hata akili ile ya kwa barabara.
Kabisa.
Period. Unajua uko na kesi, calm down, make peace na mwenye amekuandika kwa makesi, musolve.
Yes, outside of court. Yeah, that makes sense.
Okay guys, usiku naenda birthday, nimealikwa na marafiki zangu ambao si maadui wananipe.
Oh, Sandra, Christine ni Audrey.
Mimi utashuka ukalale ama unanipigia kelele kwa maisha yangu.
Sasa mi sijui no, ni comment section wamesema Christine ni Audrey.
Mimi namjuaje? Namjuaje? Huyo Chris mwenyewe nilimwona siku moja tumelewa kama maumbwa hapo.
Ule Audrey Mjaluo. Ni Audrey Mjaluo.
Oh God.
Wa
Who is that?
Mimi wai Christine ni Christine, Audrey ni Audrey. Audrey ni Mjaluo, Christine ni Mkisii.
yeah. Yeah, ndio mtu amesema comment section ati Christine ni Audrey.
Chris ni Mkisii. Yeah.
Nasema ah,
Christine ni Mkisii, Audrey ni Mjaluo. Huoni kama ni watu wawili tofauti?
oh, no, sina habari naangalia tu comment section ndio maana nimesema hivyo. Audrey hawezi fanya hizo ujinga. Lakini Sandra, mimi ningeomba tu mu make peace na mudeal na huyu Christine.
Nime make peace mimi mwenyewe. Wacha nikwambie Minoi. In this life, mimi nimeadvise asubuhi Peter me the one. Kuna mwanamke kwa hii TikTok ananipenda sana. You guys will not know what tunaongea privately. Wewe mwanamke ni mtu mzima sana hivi.
Okari.
Ananiadvise usiku na mchana.
Oh, Lady Jacqueline.
Ameniambia.
Lady Jacqueline.
Lady Jacqueline ako na akili ya kuniadvise na wewe. Nakwambia watu wengine wenye wako na future, private woman. Akaniambia protect your energy.
And your peace.
And akaniambia and my peace. And if you want to make peace with your life, you need to own your mistakes.
Yeah, own it. Yeah.
Hiyo ni kizungu nimesikia from in the morning.
You fuck up, own it. Yeah, own it and move on.
Mimi sahii nikiambiwa umekosea, I will take hiyo makosa zangu, nijiangalie kwa kioo niseme, you know what Sandra, this was wrong, this was right, ni move on na kesho haita ni haunt.
Have a meeting with yourself. Yeah. Yeah.
But if you don't want to make peace na makosa zako, if you don't want to own your mistakes, you will keep on blaming people and you will never move on with life.
Hiyo ni ukweli Sandra. Wanasemanga you cannot be at peace with anybody until you find peace within yourself. First you have to be peace with yourself.
Alafu pia ukitaka wewe mwenyewe you make it in life, you need to embrace hizo shida zako.
Uwe na amani. Yes, exactly.
Ujiambie, you know what, I am wrong, I need to change.
Yeah.
Sandra, you need to change.
Yeah.
If you want to do better, you need to change. You are wrong. Stop blaming people. First jirekebishe, jirekebishe, jirekebishe before ukuje uanze kublame watu.
For your mistakes. Yeah. Have a personal meeting with yourself. Ujiite kwa boardroom. Hey, Judge Cinderella.
If you want to make it.
Yeah. Right. That's very true. And that is also in a psychology class.
Of course.
You cannot be at peace with yourself until you pass, I mean, until you find peace from deep within.
Yeah.
So first, be at peace with yourself.
Mnaonaga sisi wengine hatujaenda shule. Tunaenda shule usiku na mchana, si tunasoma ile nini ile Google ile nini nini nini.
Oh, yeah, Google you.
Wanatuambia. Mimi mwenyewe nikikosea hapa TikTok naingiaga kwa kioo, najiangalia nasema, hapa nimekosea, nimechoma Sandra, kesho nitafanya better.
Hey, Cinderella. Yeah. Hey, Ruth.
Lakini I will not come on live and blame people. Don't blame people for your own mistake.
Hi.
Own your own mistake.
Mimi nyamaza. We ni nyamaze, leta mboro ya babako uweke kwa mdomo yangu ni nyamaze. Takataka gunia ya mkundu. Okay, pole Sandra. Umeongea imeniondokea. Sandra, you're too cute to get upset. I don't like to see you bad.
Mimi I always own my blame, my mistakes. I take them, I embrace them.
I like to see you happy. Guok en olund meru, achana na wazazi guok, gony meru, ther meru, osundu ni enda huko. Kwani unafikiria ukiniambia ninyamaze mi si mzazi? Niko na mtoto ako na makende imejaa mavuzi na ako university, hata mi ni mzazi. Takataka, usini address, kanyonye mboro ya babako, takataka.
Uwe, Christine alikuwa hapa ukweli. Si huyu hapa.
Hebu mwambie kwa nini anaharibu urafiki.
Ah, niko live na hii account, acha ni change.
Sisi tunataka marafiki wabaki marafiki. Nyinyi msiniambie hapa wacha kuguza wazazi. Mimi ni mzazi na siku moja nitawaletea mtoto wangu mumuone hapa, lakini nitawaletea kwa sababu nyinyi mtanibulia mtoto wangu. Nyinyi ni takataka. Silali ati nimeze.
Moja moja.
We di nitakublock. Nani anaongea?
Mama magala lakini magala Tunapenda ukweli.
Isa Sandra. Isa.
Wabulire.
Anaongea Kiganda. Hebu nisikize.
Zamugizi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.